Unajua kabisa tumeipendana. Usini
Ay, hata naambianga watu mimi una lazima unipigie kwa WhatsApp ndio uniambie ma update ya TikTok. Waaminingi.
Sasa
Ongea baba yangu.
Ongea haraka haraka Kadama.
EMMASHIR, unajua kabisa napigana vita peke yangu, si ndio?
Yeah. Eh, ukweli.
Siku yenye nitakuwa peke yangu nikipata pesa.
Hey, wacha kudanganya Geoffrey. Ah, Geoffrey nyamaza, shika full stop.
Ah, mimi mnanichokesha na dawa.
Geoffrey ongea ukisema full stop.
Sina waekea hapo mngekuwa mmepiga screenshot.
Umesema una EMMASHIR nyamaza.
Wacha
Akiongea nyamaza.
sasa EMMASHIR,
Geoffrey, mimi nakuelewa. Geoffrey amesema wewe wacha kutuonyesha madawa, enda kwa kufe na huko tutakusupport kumeza dawa hadi ukule maembe.
Eh, I hope umepiga screenshot.
Usitulete. Enda kula maembe. Geoffrey, umesema unapiga vita peke yako.
Nimeshaiweka, unanisumbua Selina.
Wakati ulikuwa unaangusha Chebo kutoka kwa platform yako na mtusi tulikuwa. Wewe usitulete kutatusi gifta umbwa hii.
Ukipiga screenshot una nini itakuwa sawa. Ukienda kwa nini kwa search itakuletea
Mpatie mpatie.
Sasa wacha nikuambie Emma, hakuna kitu mbaya wakati Mkenya mwenzenu ako down, mnajaribu kujipretend.
wewe vizuri.
Hiyo dance ni wewe hujataka. Nani alikwambia utusi gifta? Nani alikwambia utusi? So si tujiue. Uli drop gifta na madharau, unataka tukusaidie vipi? Kufa, kufa. Saudi yako, kufa. Sisi ni Wakenya, tukusaidie vipi? Mtu mwenye anakupatia na 10 bob, si unyenyekee. Wacha mimi nilitukanwa ndio nikarespond. Wewe si ulitusi uka drop kama Burukenge. Tukusaidie aje? Hatukusaidii. Hatukusaidii. Omba msamaha. Omba msamaha weka dama. Hata mimi si drop gift hivyo kama umbwa. Ati drop enda gift yako ita hukujua ulilewa. Hukujua ulilewa Kadama. So saa hii ndio unaona huo demu ni important. Hatukutetei Kadama hadi uombe msamaha. Cheers.
Wacha niinue hii mikono.
Kabisa Kadama.
Nikiomba,
Kadama magoti chini.
We Kadama sikia.
nikiomba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ati chueni kukaa na magifta. Ah? Kukaa na magifta na wanasota. BOSSKHAN atawakula mpaka mbaki na masuruali. BOSSKHAN, leo hii wacha nikufundishe wewe vile unaitwa. Huu ndio BOSSKHAN mwenye mna gift hapo. Angalieni hapo. Guys, angalieni hapo. Ururu. Kila mtu umechukua screenshot. Continue watu mnampea. Mutakuja kusema kumbe Geoffrey ni msema ukweli. Unaona yeye ananipigia na ananitumia evidence.
Ako kwao kwa boma. BOSSKHAN ana makaratasi, ana bibi, ana watoto. Amesoma, yaani mimi ni mofaya. Kesho kutwa angalieni vile hata mama yake na babake hapo online. Yaani mimi ni kinoma kinoma, kikuli kukuli. Nyie endeleeni kubaki hapo. Yaani sahi mtu ameolewa kwao. Uru, jamani, Mr. Feature Siri, I'm so sorry baby. Wacha niwaambie, nyinyi tulieni, nyinyi bakeni na macho, mimi nitajienjoy. Magifta ndio watateseka, watajikuta wakiambiwa kaa na magifta, kaa na magifta. Utakaa na magifta mpaka ukufe. Seriously, kaa na magifta, kaa na magifta. BOSSKHAN atawakula. Alikula wa Uganda akamaliza, amekuja Kenya akawamaliza. Yaani mimi jiulize kwa ile patili yake kama nilimwombea pati huku niona nikituma gifta. Akadanganya Chepo, Chepo akaenda kufungua Enigma, Chepo kuliwa kinoma noma. Siku zaidi umeparara ukuje kwa Wakenya back. We are Kenyans for Kenyans baby. Yaani utakuliwa mpaka ubaki na suruali. You don't know us.
Sasa babe, nyamaza. Unajua alitusi Chebo. Unajua alitusi Chebo siku Chebo alitusi Chebo.
Ndio hii.
Mwanaume mjinga ako jamani.
Endeni msalimie BOSSKHAN, mumwambie aweke chai mzuri.
Leta soda.
Sasa ndio hii.
Soda.
Endeni mwambie BOSSKHAN atume Chebo akuja ni gift.
Ah, we pia unapenda kuombaomba. Yaani kula monthly period umbwa hii.
Endeni mwambie nile.
Na unaishi kwa maisonette takataka.
Nyakwar, sasa nimetoka kukuombea uhame Kayole na unaniongelesha vibaya.
Umeniomba nini? Umeniomba usiniombee mimi. Unataka so what? Akugift asu. Enda kula mafi huko guo.
Screenshot haraka na wewe.
Ona.
Umemaliza ku screenshot. Wewe ndio umeleta huyo hapa na amelewa.
Wacha tumsanganye kidogo kabla rudi. Nyamaza. Timu kunini kunyonya monthly period unajua mnanga akili.
Siwezi, siwezi kumsengenya mama Mlambesi. Enda ukatafute bwana takataka na wachane na vijana wadogo wadogo wenye wanakimbizana na Geoffrey.
Mkukula uchafu huko. Afadhali mimi date vijana wadogo wenye wako na.
Unmute. Unmute Geoffrey, unmute. Na ucharaze ndio hiyo. Na screenshot haraka.
Nyakwar, wacha niwaambie ukweli. Si mnajua nyinyi Wakenya wenzangu.
Eh.
Nyakwar, unajua kabisa tumeipendana. Usini
Ay, hata naambianga watu mimi una lazima nipigie kwa WhatsApp ndio uniambie ma update ya TikTok. Waaminingi.
sasa
Ongea baba yangu.
Ongea haraka haraka kadama.
EMMASHIR, unajua kabisa napigana vita peke yangu, si ndio?
Yeah. Eh, ukweli.
Siku ya nitakuwa peke yangu nikipata pesa.
Hey, wacha kudanganya Geoffrey. Ah, Geoffrey nyamaza, shika full stop.
Ah, mimi mnanichokesha na dawa.
Geoffrey ongea ukisema full stop.
Sina waekea hapa mngekuwa mmepiga screenshot.
Umesema una EMMASHIR nyamaza.
Wacha
Akiongea nyamaza.
sasa EMMASHIR,
Geoffrey, mimi nakuelewa. Geoffrey amesema wewe acha kutuonyesha madawa, enda kwa kufe na huko tutakusupport kumeza dawa hadi kule maembe.
No. I hope umepiga screenshot.
Usitulete. Enda kula maembe. Geoffrey, umesema unapiga vita peke yako.
Nimeshaiweka, unanisumbua Selina.
Wakati ulikuwa unaangusha Chebo kutoka kwa platform yako na mtusi tulikuwa. Wewe usitulete kutatusi gifta umbwa hii.
Ukipiga screenshot unainini itakuwa sawa. Ukienda kwa nini kwa search itakuletea
Mtatio gani?
sasa wacha nikuambie Emma, hakuna kitu mbaya wakati Mkenya mwenzenu ako down, mnajaribu kujipretend.
wewe itabidi.
Hiyo dance ni wewe hujataka. Nani alikwambia utusi gifta? Nani alikwambia utusi? So si tujiue. Uli drop gifta na madharau, unataka tukusaidie vipi? Kufa, kufa. Saudi yako, kufa. Sisi ni Wakenya, tukusaidie vipi? Mtu mwenye anakupatia na 10 bob, si unyenyekee. Wacha mimi nilitukanwa ndio nikarespond. Wewe si ulitusi uka drop kama Burukenge. Tukusaidie aje? Hatukusaidii. Hatukusaidii. Omba msamaha. Omba msamaha weka dama. Hata mimi si Drop gift hivyo kama umbwa. Ati drop, enda gift yako ita hukujua ulilewa, hukujua ulilewa Kadama. So saa hii ndio unaona huo demu ni important. Hatukutetei Kadama hadi uombe msamaha. Cheers.
Wacha niinue hii mikono.
Kabisa Kadama.
Nikiomba
Kadama magoti chini.
We Kadama sikia.
Nani nikiomba Chebo msamaha akucha ninyonye matako ya mkundu.
Magoti. Haya, piga magoti Kadama, piga.
Nikiomba Chebo, tokeni hapa.
Hatutoki. Kadama nakusaidia kupiga.
Nikikuru
Nakusaidia kupiga magoti Geoffrey, tupige mimi na wewe. Nakusaidia kuomba msamaha. Twende.
EMMASHIR, wakati mtu unamkataza wacha kufanya hivi because ya depression ya online. Chebo ulikuwa unanipigia ukilia. Juzi nikikubuli. Ulikuwa unalia. Yeah! Toka hapa. Nijipendekeze mainyasi. Kwenda huko. Kwendeni huko. Wala hivi nikijipendekeza kwa huyu mwanamke. Bwana yake ananirespect. Bwana yake atamtandika ila amegeuka kwenda kutumia BOSSKHAN. Usi mimi nawaambia. Ile viboka atakula iwezi. Ile vitu atakula. Si nilikuwa mamake sahii ananiambia Geoffrey, charaza huyu msichana amenisumbua. Hai. Wewe hujui kenye inapitia US sahi. Sahi amejikuta kwa BOSSKHAN. Because ile vita nimepigana mpaka na family. It's not easy. Mwambie alete bwana yake kama ako na nguvu. Na ni msifu because watu ni magifta.
Hii vita sitaweza. Mi hiyo vita sitaweza, nitarudi baadaye.
Hii vita ni kubwa. Wacha vitu.
Kadama.
Enda by the time tunaendanga because hii
Kadama wacha aende. Kadama wacha aende. Wachana huyu amenyonya kuma. Huyo ulimi yake inakaa tu hivi ona. Kama ya nyoka. Amenyonya kuma hadi akili imeoza.
huyu lesbian na yeye kazi ni kuto anatoka alafu anaanza kusema yeye ni lesbian.
Na huyo lesbian wachana na yeye aache kutupanga pia. Huyo lesbian. Huyo lesbian wachana na yeye anda kanyonya kuma.
Hiyo lesbian mgani akasaa?
Atuwache sisi.
Huyu anatombango usiku. Sie walitombana King Master.
Kadama mimi nitasuka.
Kwambia hapo ukitoroka mtu utajua hujui.
Haya. Kadama tuwachane na EMMASHIR.
Ja kweli nilikwambia hapo ukinitoroka ndio utajua mimi ni buli.
Wacha nini? Unajua utanichamba, sitoroki. Sitoroki Kadama. Kadama utanichamba sitoroki.
EMMASHIR ndio mwenye amejioa zuri. Juzi.
Mimi Kadama mimi naenda. Anaenda guys. Ukichamba EMMASHIR mimi naenda.
Utaona mwenyewe akituma cost, wewe tulia. Siendi amejioa juzi na manguo za red red si black.
Wacha nikuletee
Mtu anatobo usiku mchana ni lesbian. Nilisema hapa ukitoroka mtu utakula. Ai, hata mimi Mungu siku moja hata nimekuwa buli wa ukweli. Ai,
Siku hizi unanibully. Unanibully.
nilikwambia Bashiri TikTok ukitoroka mtu.
Wewe mbona unatoka kwa conversation?
Mimi nimetoroka kwa sababu mimi nina chara zangu na comment section nikicheka.
Tulielewana.
Kumbuka ile siku.
No, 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 wait, wait.
Ngoja, kumbuka ile siku yenye Chicha aliniambia ati niliuma Kawira kofi. Mimi nikajipata nimecheka, comment section yote ni mimi ilicharaza.
Geoffrey alikwambia jana, Geoffrey alikwambia juzi ati Emma, kama ni kubaya
Oh, ati wewe
Ema,
baki
ulideal na King
wacha
tu hapo.
Master.
Geoffrey
Don't
nikwambie ukweli,
tulimwambia.
of all the people.
mimi si ati nimekulisa.
King Master ni nani sasa?
Ona Geoffrey.
Mimi unanibully bure.
EMMASHIR, EMMASHIR, wacha nikwambie kwa nini nilikuwa because umenitoroka ndio nikaanza kukubuli from nowhere.
Eh, endeni na huko. Mambo ya King Master inatoka wapi? Mimi si unajua unanibully.
Ufai kunitoroka.
Mimi wacha nikwambie, of all the people, afadhali hata nichukue nyundo nijiingize. King Master ni mtu wa kupea takataka wewe.
Sasa nani anatesa tena?
Unadhani mkundu yangu inaendanga imefunguka hivyo kama hiyo yako?
Ya kwani chia sasa mimi sasa.
Enda huko kunywa pombe yako.
Kenya na King Master. Kwani mimi ni mgonjwa wa akili?
No, amesema tu example.
Sasa tunacheza dare match, unacheza dare match ama utapigana?
Amesema example.
Jamani, na wewe imekuwa tu jokes kukubuli tu kidogo sasa imekuwa.
Haya, tuko na diamond na EMMASHIRI kama uchezi drop.
Tuko na dare match.
Geoffrey, tuko na diamond ya kulala
Unataka dare match?
Yeah.
chini, kupiga magoti juu, kuomba magifters msamaha.
Twende nalo.
Mtu yeyote hata kama hujakosea gifter, unaomba gifter msamaha.
Ah, guys, achaneni na Geoffrey.
Angalieni magifta wangu wapya. Chukua their match. Mjue
Chukua
Sawa.
magifta wenye nimepata.
takataka, si uchukue ndio hiyo.
Sasa umeleta huyu na tunaenda game. Sasa
Ni tunaleta huyu na ni wewe umemleta na wewe takataka hino unajifanya umeleta huyu.
si mkono imeteresa mkono.
Huyu mama anakuaga mwendawazimu.
Thank you. Geoffrey, kuchukua
Wewe ndio unamleta alafu unasema wewe naenda kwani
Nyakwani tuanze.
usinipigia kelele, ndo kakule monthly period takataka hii mkamba mwenye
Nyakwani.
enda huko takataka ina mkorogo zako.
nakula maembe hadi akili imeruka. Enda kula maembe huko huko.
Enda huko
Wapya.
Mimi nakula samaki unanipima na mtu wa maembe.
umbo hii. Enda huko.
Enda pima kula maembe huko takataka hii.
Enya samaki samaki na umemea mazigwembe mpaka kwa masikio.
Utapima Lakeside na mtu wa Mikambani.
Umemea mazigwembe mpaka kwa masikio na uko hapa unakula samaki samaki.
Huko mahali hata mvua inyeshangi unatuambia nini? Wewe enda kula maembe, maembe hata inaisha
Umefura mashavu kama mtu anakunywa dawa.
Tap tap the screen magifta
msimu.
Takataka.
wangu.
Guys, times two, twende nalo.
Haya, mimi niko namba 1.
Magifta wangu
Guys, twende nalo.
Embassy,
times
Tusikuwe wa mwisho.
no, niko
two times two
Usinionge.
mbele yako, nyamaza.
jamani. Times two, times two.
Niko mbele. Tulia. Niko mbele.
Ah, uko mbele na 1000. Guys, times two times.
Embassy, niko mbele. Hapana, niko namba 2 mbwa hii.
Nyamazize hiyo mkundu. Uko Kayole na umenikoni pesa. Huwezi hamia kisimani kumanina. Gifta wangu wapya. Huyo alinikoni foundation. Guys, sometimes screenshot. Sasa na nyinyi wengine mnaniwatch na Marose seriously. Si mnitumie tu hata 100. Ai. Haki wa Kenya nimewagundua nyinyi mnapenda kwa watu kupuliwa.
Okay, thank you. Geoffrey, bado niko namba 2. Nikifika namba 1 utaona wewe mbwa hii.
EMMASHIRI ni lesbian.
Kabisa hadi anakula hadi monthly period madamu yote utakataka.
But usiku EMMASHIRI usiku ni straight.
Kadama cha raza, kadama cha raza.
Nyakwani anatombako na Jennifer.
Kadama. Kadama.
Wewe nyamaza, tumesema ni kupuliana, ni kupuliana wewe.
Kadama. Guys, tap and roses.
Drop roses. Tufungueni speed guys.
3 to 20.
Guys, tufungueni speed. Tusikuwe wa mwisho jameni. Tusikuwe wa mwisho ni mimi nitapewa hiyo dare.
Listen, thank you, princess.
Nilikuwa nimekuja na kimbelembele.
Roses, roses.
Guys, can you tap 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 tap? Thank you.
Guys, tap and roses. Geoffrey, mtu wa mwisho anapiga magoti anainua mkono juu akio.
Hata mi naelewanga saa ile nimebaki na 300 ama 200. But sasa ukienda kujitetea unaonekana mbaya. Mi sana mi ni nani? Nabaki sasa nita uzuri wangu. Hata sitaki kuambia uzuri wangu, acha tu ibaki uzuri wangu. Mungu amnipiganie ile vita sasa inapigwa. Ururu. Sasa hii Magda nakuambia zile vita.
Utatoboa, lakini Geoffrey umekuwa gangster.
Geoffrey utatoboa.
Umeona?
Geoffrey siku hizi penye ulikuwa na roho ni koko.
Tutatoboa Geoffrey, tuende holiday. Kwanza nikipata makaratasi na wewe uko nazo, wewe ndo nakupeleka holiday.
Twende haki tutulie kidogo. Ile state Magda
Kapumzike Geoffrey.
nakuambia mimi ni gangster Magda, umeona ama hujaona?
Anakuona.
Kupigana na watu 10,000 mtu mmoja is not easy.
It's not easy.
Yaani wacha nikuambie, nimejaribu kuwekelea watu maneno but hayaendi. Naenda tena nageuza.
Haishiki.
Lakini nikuulize Geoffrey,
Why?
Kwani wewe Magda hukuona?
wacha hata mimi nikuwekelee maneno Geoffrey. Sasa si mungefuatana na Pesh uende birthday ya Steve?
Sasa nimeenda na usivaisi gani seriously hata hivi.
Sina kuwekelea maneno. Ulikataa kwenda birthday.
Ai, angepiga Winnie ngumi ya mgongo huyu.
Geoffrey.
Aki.
Ningemtandika kweli hiyo nayo. Hiyo nayo ningemnyorosa. Magda mimi nakuanga jealous.
Angenyorosha Winnie na
Magda mimi nakuanga jealous.
Geoffrey anakuanga na wivu, hajaificha.
Wivu mbaya.
Hiyo nayo. Unaona?
Unakumbuka ile Christmas vile Big Daddy alinini?
Alinipigia mpaka don wangu huyu.
I remember.
Wewe ukuona
Unakumbuka ile Christmas Geoffrey?
Kuki akikaribia Steve nikampiga ngumi.
Geoffrey.
Nilikula gumi ya mgongo.
Unakumbuka ile Christmas Big Daddy alihamia huko Seattle?
Yaani Kuki, si Kuki uambie mimi ukwanga cherasi.
Mm.
Hiyo Christmas nani Geoffrey alikuwa anaenda huko anapanda hata hakuwa anajua ni mimi, but nilikuwa naendaga na mtag na suda yangu. Namwambia Geoffrey akiwa hapo mpaka alikuwa ameijua, alikuwa ananitag hapa chini. Namwambia Geoffrey, uza hiyo nyumba sasa ya Steve.
Ah.
Anasema hii nyumba itabidi niuze juu hata hiyo kitanda siwezi lalia tena. Sio. Nilikuwa namtag hapa chini, ninamweka fitina.
Wacha nikuambie Magda, kama una Magda, Kuki, ona,
Anasema hii nyumba nitauza.
Yeah.
ebu waambie, ukumbuki ile siku Steve alikosa kukucha kwa hiyo hoteli, nilienda nikavaa nguo zake nikaingia live.
Aliingia live akalia. Na nguo za Steve. Steve alijam.
Geoffrey anapenda drama.
Sasa Steve alishikwa na wazimu.
Steve mwenyewe alikasirika.
Geoffrey huko ako online analia. Steve amechemka kwa ground.
Yaani uliona hapo hivi ni uvae nguo zake ndo ajabu.
Aki Magda, ah, chachi, ndio akuja nione pali aliniacha.
Geoffrey
Yaani niliku ai mi kweli nakuanga
Lakini mlikuwa na vita mingi hizo birthday, watu waliumana.
mi mwenyewe wacha nikuambie, unaona hii kupigana kupasuana mikono,
Mm.
I think ilinifanya nikakuwa, unajua hata kama ni vile naongea hivi, unajua na miss but watu wajui
Nani?
Steve.
Na
sijui kwa nini
Hiyo lakini usilie.
si muombe msamaha Geoffrey. Si muombe tu msamaha.
sio
Usilie.
Wako poa.
hapana, alini block kila mahali but tuko
Usilie.
Haja ku unblock, si alikuwa unblock Geoffrey.
Oh, si muliunblokiana Geoffrey, kwani tena ulifaka?
wapi? Alini block juzi juzi, hata hii birthday nilikuwa nataka kuenda kumgift but wapi, alikuwa ameniblock kila mahali.
Kumbe nani alikublokia? Geoffrey.
Guy, hebu nitaku unblock.
Aliblokiwa akiwa kwa birthday, nilimuona huko.
Geoffrey, si Winnie alikublock.
Aliniblock nikaingia na sudo.
Mm.
Ulikuwa juu.
Mi sikuwa juu. Mi Steve aliniblock TikTok, aliniblock WhatsApp, Instagram, ameniblock kila mahali.
Naona no, tutakufanyia campaign. Sio vizuri.
Wow.
Ah, unaona hata hii yenye
Bwana jana Winnie akiforce issues. Sasa jana ndio ilikuwa siku yako ya kuclaim Steve.
achana kuforce si wali.
Na si ulikuwa huko na Sudo?
Wacha nikwambie Magda.
Alikuwa huko na sutu.
Oh, walikutana na yeye kwa Menace.
Magda, wacha nikwambie Openet, wacha nikwambie.
Ndio na recording.
Unaona hata huyu Mitiantoani amenyamaza hapa.
Amelala.
Hawajui niliwachukua video aje wakishikana na Steve Kenya.
Ala.
Ah.
Tena.
Ulikuwa na mtu wako huko kwa ground.
Alikuwa na mtu kwa ground.
Yeah. Nilituma mtu nikamlipa 2,000 nikamwambia warekodi.
Ai, this marriage must work.
Walai Steve lazima awe Geoffrey sasa. Lazima tuforce issue.
Yaani kama sitafika hii Amerika Magda,
Mm.
simwachi nyuma.
Hapo.
Issue lazima tuforce.
Nitaforce issues mpaka sifike.
Forcing issues is the real game.
Unajua kwa nini nimecheka? Niliingia TikTok nikakutana na mtu anasema ati huu mwaka ni wa kuforce issues. I think ulikuwa 2024
Of course.
Ai, nani nimeona hakuna
na bado ana force issues 2026.
Kuki, wacha nikwambie hakuna relationship yenye naona inawaki, lazima nikuforce sasa.
Ah, relationship hakuna 2026 hakunanga.
Tunakumbuka 2024 kila mtu alikuwa na ile wimbo huu mwaka ndio mwaka wa
Ehe.
Mwaka
kuforce, mpaka wa leo vitu hazijaiposika.
Kuforce.
Bado tuna force.
2026 bado ana force issues.
2 years down the line bado tuna force.
Magda, wacha nikuambie hakuna uzuri kuitwa mtu wa pilot.
Mhm.
Unasikia hiyo jina?
Hapo sasa. Hebu sema tena.
Ai,
Hapo Jofu.
Kwa hivyo ni jina inawasumbuanga.
hakuna.
Hata sio jina, yaani hata
The title.
unapokea wewe unajua mimi nilipelekea Steve maua kwa airport na machocolate.
Alisema hataki maua yako ya takataka na chocolate.
Nilikuona
Aliniambia
alikuwa romantic, nilimuona.
Alisema hataki maua madogo ya takataka.
Na si alikuwa na maringo hata walking style huyu. Ha.
"Ah, hiyo sasa kuniacha imenicost." But wacha nikwambie, Steve is a nice guy.
Please.
Ile tu ni vile na yeye hakuna drama mingi.
Lakini
Kama wewe.
Otherwise ingewaka.
Geoffrey, kwani ulimfanya nini Steve by the way? Venye mlikuwa mnapendana, me I still don't understand.
Hakuna Steve ni ile anasikiliza watu wengi mambo mingi, but under chini ya maji
Hata kumiss tu aku unblock.
mimi namuheshimu, naheshimu familia yake because familia yake wananiambianga, "Geoffrey, kweli wewe ni bully, kwa nini unageuka Steve?" But sisi unajua familia yake wako hapa TikTok, ndio maana Steve anaogopa vitu mingi. But huyo chali
You miss him, yeah?
hata nitaongoza na machali wengine, huyo ndio maisha yangu ilikuwa nimelike.
Lakini unaona hiyo Christmas ya 2024 nilikuambia uuze nyumba, ungekuwa umeuza hiyo nyumba inashindanga watu.
Ukoma.
Ungenisikiza that time.
Uliona mpaka kamba hapa, mwenye na comment hapo, huko na kamba mpaka yeye alijipeleka huko,
Alafu anajifanya na sahau funguo ndio arudi tena.
akaenda kulala kwa kitanda zangu.
Alilala akaamua avue suruali.
Yote lala kwa kitanda za.
Asilale kwa kitanda na suruali chafu za matakataka.
Aki na Miss Fredi wewe wenyewe ya mtu aki, walai Magda, Fredi angenipenda
Aki Fredi tunafaa tumlete huku.
Fredi ni nani tena jamani?
Fredi ni best yetu mwingine.
singetongoza best yetu tukiwa Vyetu Nation ni Facebook kitambo.
Kwa hivyo za kitambo.
I know.
Ni jina ilikuwa
Lakini tulianza
Congratulations Facebook tena.
imekosa.
kitambo tu.
Kwani imeanzia hapo?
Kuanga nayo aki imagine adanganyi. Unajua mnaonanga Geoffrey ni kama amechizi but ni ukweli.
Unajua watu wanasemanga sometimes Magda mi hudanganya kumbe hawajui.
Kuna huyu best yetu na huyu Fredi ako na do. Fredi ako na do vizuri.
Ni yule wa Amerika nishaisikia akipiga story.
Mwenye alikuwa anajimwagilia wine kutoka
Ni wa US.
Ni huyo.
because ya mimi. Aki Magda huyo chali nilimulike. Sahi kiko na do.
Lakini alikuwa nakupenda tu naturally.
Alafu tulikuwa tunapendana without pesa. Aki huyo chali sahi ameomoka.
Ameomoka ile serious.
Lakini sasa mungeenda up na huyo hata ungekuwa unatusalimia wewe ukiwa na hizo mapesa zote.
Ururu. Mimi hata mungepumua TikTok.
Hatungepumua.
Hata mkipumua TikTok, akijifura angetucharaza.
Hatungepumua.
Hiyo Fredi tulienda naye Kenya tulichafua.
Shukuru sahi
He's a nice guy.
nikublock.
Nani ameblokiwa tena?
Guys, simuache sometimes hii jina itoke kidogo aki. Wacheni kabisa
Wacha tumblock. Oliver Koril, wacha tukumute.
mnafanya kabisa vitu zinaendelea kukua wazi. Sometimes acheni vitu ziende zikipotea kidogo.
Wacheni Geoffrey achile, msilete maneno hapa.
Yaani Magda mtu huwezi jienjoy, wanataka tu kila mahali ukienda ni huyo huyo.
Geoffrey amekuja kuchill. No, wasikulete. Niaje Hype Tunes?
Poa hata ni ameruka poa.
Watu wasikukasirishe Geoffrey.
No, tumemute huyo mtu.
Yeah, because sasa atafanya kabisa niendelee
Huku hatutaki negativity Geoffrey.
Hatutaki
So hatutaki.
hata mi sitaki kabisa huyo msichana aendelee ku elimbuli peke yangu.
negativity ya Mbwa, unibuli watu wengine wasinibuli.
No, si wewe, anaongelea hiyo comment, si wewe.
Sio wewe, kuna
Ah,
Anaongelea vitu zingine, nimemute comment.
yeah. Unajua sometimes musingililie vita ya watu wawili.
yeah, true.
Najua kabisa kuna pahali umewahi nisaidia, kuna pahali nimewahi kusaidia. Wow. Huyu mtu ameandika ameniharibia mood. It's okay. Nani to focus. Wacha nitoe lock asubuhi asubuhi.
But Geoffrey, nataka kusema leo thank you. Asante
Yeah.
Yeah, Geoffrey anaenda kutoa law.
umefanya.
Geoffrey, unajua na miss nini?
Natoa lock kama ninusu.
I never thought
Na miss zile video zako kama ile siku
anytime
Ah, Kuki, siwezi sometimes ukiwa down hata wewe lazima nikutetee uwe.
unakumbuka ile video ulifanya?
Hii nilisikia vibaya ukilia.
Asante Geoffrey.
Na hiyo nayo hata kama unaweza kuwa mbaya baadaye, but siwezi kuleta down ya jana.
Aya.
Wallahi na appreciate. Geoffrey, unajua mimi
Mnapelekana hapa hivi kesho, lakini leo mnakaa pamoja.
Yeah, nani hapana, huyu demu nayo
vibaya na despite all this kucharazana Geoffrey,
Huku kucharazana ni constant.
yeah.
unajua mi nakupenda na
Mi hata Kuki hata anitusi kabisa. Ai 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 ai, tumeanzia na Kuki.
Thank you, Geoffrey.
Yeah. Ati unalalanga kweli? Tulikuja kulala hii TikTok.
Hapo.
Magda, hebu angalia kama sio pombe na kunywa.
Kulala ni mbinguni.
Niliwaambia hakuna kuacha pombe.
Ni kuvuruta.
Ah.
Tunavuruta.
Sahii niko nataka niamke nilipe madeni za Germany ndio isikuje kanidipoti sema uko na madeni mingi. Alafu kutoka hapo hakuna kujenga nyumba, nyumba wacha isimamia hapo. Imechoka na michengo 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 kila siku nikiumia huku Germany.
Geoffrey maliza wacha nikwambie congratulations na you've done a really good job, Geoffrey.
Na lakini hiyo nyumba umejaribu.
Usi give up, ng'ang'ana tu kidogo kidogo.
Hiyo nyumba iko sawa, inaenda vizuri.
Eh,
Magda, hebu ona,
Hiyo ni nini unakunywa bia?
ndio.
unajua ni mabia zangu.
Geoffrey, hata kama hiyo nyumba utamaliza pole pole, usijipe pressure, but maliza tu pole pole.
Magda, kwa friji yako
Hizo
Kuna stock.
Hey, Geoffrey na stop.
Stock ya bia imejaa hebu.
Wai, mpaka nimechoka sasa. Mimi kwani niliacha hii taweli huku chini seriously. Ai. Leo ni wakati wa
Hey, Geoffrey uko na stock ya bia we.
wafanyikazi wakuje wanifanyie by the siku hizi hata siwezi osha nyumba, wao ndio wanakuja waoshe.
Geoffrey, si unitafutie msichana wako clean, natafuta msichana mwenye atakuwa na
Geoffrey ameomoka.
Hata kama mimi nakiliniwa na mtu, mnatoa mtu aisen anakuja ananikilinia.
Si unipewe mtu wako wa Aizen, natafuta mtu serious mwenye at least once a week anakuja kunicleania.
Yeah. Yani Kuki, wacha nikuambie, ukijileti down tutaendelea kudharauliwa. Jitie kabisa nguvu, jiweke.
Siwezi be let down, Geoffrey.
Ah, I was touched, baby.
I know, baby. I saw you today, baby. Wacheni niwaambie, mi sijui wewe, it's the one,
Hiyo ni reconciliation.
Magda, wacha nikuambie, si wewe Magda, si unajua vile tulikuwa tunapigana Facebook.
Daisy, nyi wote Geoffrey, Geoffrey, mi sijui leo mmeshikwa na wapi, but nataka kuambia nyi wote asanteni.
Oh yeah.
Leo mmestand na mimi na wao mnanicharaza kaa umbwa. But thank you for standing with me. Imenifanya nikajua pia mko na part of you, you guys are still human and you care.
There is hope for nyinyi mafyetu wa Germany, hebu oneni. Yaani nakwambia ile time
Yeah.
Alafu wacha
yenyewe mnapigana, lakini mmoja wenyu akiguzwa ndio nyinyi mafyetu wa Germany wote.
Maureen, uko wapi? Kama uko around unaweza taka job, unaweza inbox. Kama uko around Berlin, naweza kupea job once a week.
Yeah. Mi haina shida, wacha niwaambie kabisa, mimi Europe because sasa mi nataka kutoka but watu wajui. Magda, wacha nikuambie, mimi naharakisha kumaliza ile nyumba mi nitoke Europe, but I appreciate it kwa ile miaka nimekaa Europe because taki Magda niendelea kujipoteza wakati na bado mimi pesa uingie nikiwa nimekaa na pia
Yeah, exactly.
Na sio kuja
Unataka kurudi ukaoe?
Eh?
Eh?
Magda, mimi najijua.
kuja US.
Geoffrey, unajua sometimes I feel the same.
Mnanijua.
Sometimes I feel nikiwa home naweza umoka bigger than hapa.
Sikuki mi nimepangiwa, nimeitisha ile pesa ya kurudi home. Sasa hivi wananifanyia inaitwa aje ile pesa nimewahi lipa tax Germany, wanipe hiyo pesa yangu alafu wanipe plus.
Unataka kwenda home kweli, Geoffrey?
Yeah, tushamaliza kitu huko na mabarua jana zenye zilikuja. Sasa hivi wamebakisha pesa zangu ni mingi because nimewahi lipa tax 5 years.
Na ukipata hiyo dosi icheze na kama unaamua kwenda home, Geoffrey.
So hizi pesa Naenda nifike hivi Kenya nichue gari, alafu sasa niendelee kukaa tu.
US. Yeah, invest usiende huko alafu but bado wewe ni celeb, ukienda home utasurvive, lakini usitukane magita.
Yeah, mimi nimechoka. Yeah, yeah, yeah.
Unaenda kuoa Geoffrey?
Ukiwa home utateseka, Geoffrey.
Aki Geoffrey atakuwa anatuomba pesa.
Lakini unacheka.
Sasa mnataka niende nikose kuomba
Nitakuwa nasema Magda ulikuwa best yangu nirushie ka kitu.
sahi Magda, eri Kenya, eri Kenya mtanitumia but si ati trust your free at your own risk 27 atakuwa tu bei.
Hata mimi nitakurushia kakitu.
Unajua ni watu huyo ni nani mudaku hivyo?
Nakwambia watu huko maoni tu.
Na utajua huyo ni, wacha nikwambie, unaona huyo mwenye ameandika hivyo, utapata ni best yangu amefungua sudo. Ah, akijiji we manisali ati ndani ukweli ati Geoffrey niko Berlin ndio mnitwange.
Malitali yako hapa na venye ni fyetu pia.
Aliendanga wapi by the way? Unajua kalikuwa kachali
Malitali karibu amwage chai jana. Ama umesema nani?
Wacha
Ni Mali. Eh,
eh,
kwa abundance.
kweli Magda Marisali kaliko ndio tulianzanga na wao ma TikTok kalikuwa
anakuanga kamoto kale ka Israeli. Chai ya nini opinion?
Nda akaambia Eva K sema ukweli.
Ala.
Ala, kuhusu nini?
Do you know what was happening with Eva K?
Thank you, ma'am.
You don't ukifika Kenya kababa you will know your friends utatoka juu ya ushago.
Oh, nakwambia huyo Malitalia wanakuanga close na na Don the King.
Eh, so alienda akaita Don na akaongea na nani Kijaka Abundance. Alikuwa anashinda akiuliza Abundance kama amwage chai. Abundance akamwambia mwaga,
Yaani Magda, wacha nikuambie
Yaani Malitali tulikuwa ni MTC.
akasema chai si yake.
opinion, wacha nikuambie, tulia.
Niambie, acha niambie.
Yaani tangu Magda, tangu niache relationship ninaendelea kuomoka. Nikiwa na relationship nabaki nikiwa
Ya relationship inakuwestianga pesa.
niko fyetu, niko takataka, but
Ziko fietu.
Unapeana peana pesa zako au kalizi pesa.
nikiacha ma relationship akiwalai mama yangu, ninaendelea kufanikiwa.
So Geoffrey, wewe ukiwa kwa relationship unaweza peana kila kitu baki bila.
Yeah. Na najikuta napeleka mtu inaitwa aje shopping. Uliona vile nani Johnson alinikula mpaka akajipata kwa mwakio.
I know.
Na ule mwenye ulileta huku, na ule boyfriend yako Geoffrey, ule boyfriend yako ulileta huku ako aje by the way?
Huyu anaendelea kunibuli, anafurahia kabisa nikilia TikTok. Huyu mwenye hata huku, huyo ni mtu anaweza kufanya mpaka ujiue, ni vile amjui.
He's a Taurus. Geoffrey is a Taurus like us.
Geoffrey ni zodiac sign gani?
Taurus amezaliwa mwezi wa tano, mwezi wa tano May
Geoffrey ni Taurus.
Taurus ni nini?
18th. Geoffrey umezaliwa 18th May, mwezi wa tano.
Because Pisces men are hopeless romantics.
12. Si unajua, si unakumbuka ile birthday ilikuwa 12
Ama yako ni Geoffrey anakuanga na same day na Auka.
Ah, birthday yako ni lini? Tarehe 10 ama tarehe kumi na nane?
Mwezi wa tano,
But tarehe ngapi?
Tarehe ngapi?
Najua mi pia ni tarehe 5.
12 mwezi wa tano.
12.
Si ndio hata Auka.
Ah, mi ni tarehe 1.
Yeah, wao ni Mother's Day. Yangu inakuanga a 2 days
Kwani ukumbuki tu Magda, kwani
Maureen, sina pesa sana.
after.
ukumbuki tukicheza na uka?
Yeah, mnakuanga na the same birthday we na Auka.
Yeah, tunakuanga
Auka pia ni 12.
Alafu wewe yeah, Auka ni 12 kama Geoffrey.
yeah.
Mi nakuanga 14th, 2 days after wao.
14. Hilo nawatangulia.
Yeah. Yeah, wanatangulianga. That's why nilikuwa naogopanga Auka akiweka birthday na mimi hapo. We, nasema hapa ni moto.
Unakumbuka tukicheza, acha nikuambie, tulicheza na yeye game.
Magda, kumbusha watu wa renew heart me's guys. Renew your heart me's.
Many at me guys.
Magda, unakumbuka tukicheza na uka, mimi niko na watu 15K but napata coins kidogo, yeye ako na watu hata hawakuwa wamefika K 1000.
Thank you.
Wacha wamtumie malayoni mpaka nikastuka what's going on.
Nakwambia.
Lakini unajua hiyo time Auka alikuwa ride and die wa Nyako huko ndo alikuwa anatoa mangifto.
Ah, unajua mi nakaanga kwa barabara nikisikia ambulance naona ni mimi nimekujiwa nipelekwe Kenya.
Ambulance juzi walikukataa?
Alafu haki nilifanya vibaya, walikuja wakakuta mapombe zimejaa kwa meza, wakasema huyu ni mlevi. Umeita ambulance halafu mpaka wewe unaibika.
Unashindwa sijui ni nyumba ungeanza kwanza kufanya mavitu.
Hata nikashindwa kukimbiza kuficha pombe, nikaenda kuficha chupa mbili, wakaniambia wewe fungua, tumekuja kukutibu.
Wanaona umekunywa kama 10.
Alafu kumbe ukiita ambulance ufai hata kutembea.
Si wanakuchukua.
Wewe unaenda kufungua mlango Geoffrey, unaita ambulance.
Sasa mi ndio nikaenda kufungua mlango nikaanza kutusiana na wao, wakasema kweli huyu ni buri.
Iwe ni TikToker.
Na ulikuwa umewaita kwa nini, Geoffrey?
Si nilitu spidi nilikuwa nimepelekwa hii TikTok wewe, ndio niita ambulance.
Sasa mbona uliita ambulance?
Na ulisikia kama roho itasimama?
Hawa watu karibu waniue. Hii TikTok watu walinipeleka Magde ile yenye sijawahi jionea.
Lakini nilikuwa wapi? Mbona sikuona hiyo?
Hukuona na ulikuwa na sudo Magda, si mimi nakujua.
No, mi sinanga sudo Geoffrey.
Hata mimi sikuona. Ni lini hiyo juzi?
Mi wachianga watu kwa FYP.
Juzi nimepigwa
Mimi sijui
Asa ni umenitoroka wakati wa madrama.
Ati blood pressure ni gani?
Asa asa ni asen umenitoroka. Umenitoroka wakati wa mambo. Hao watu walinipandisha blood pressure. Hata
Pole.
Watu wa gani?
nilipakisha. Wewe ukuona juzi mpaka nilipigia polisi wa Munich.
Kai. Mi nilisikia tu sikuwatch.
Endeleeni kujidanganya hapo mkinifia. Sasa hii mko 1K celebrity yako shilingi 200. Ujiulize wae, si nimebuli watu ya kutosha.
Lakini Geoffrey mimi nilicheka ile time ulisema, ukina mimi nalia, wanga nataka pesa.
Giftini celebrity.
Wanga nataka pesa.
Giftini celebrity 1K.
Alafu unatuchekelea.
Peana sina zimeisha. Utakufa Geoffrey na pombe jamani.
Nini ya kunyonga kaka?
Pombe. Pombe ina mnyonga. Guys, giftini celebrity afikishe 1K.
Hapana kama
Heart me guys.
Na muhatni the host.
but haina shida kama leo nani, msijali Magdas, unajua sio kila siku mtu wako na pesa.
No,
It's okay.
Hakuna pesa.
ni sawa tu.
It's okay. Ati celebrity ameisha koma. Akiwa watu ni wachokozi. Sijaisha, ni ile tu leo watu hawana pesa vile. Si mmeshinda hapa ndio upate hii 1K, it's not easy. Sasa hii ni January inaisha isha. Nitacheza game nitapata. So because najua nitapata. Haki ya Mungu Magda. Hii mini
Yeah.
Unaona, ungegojea mwisho wa mwezi uite ambulance.
yako
Mhm.
Hii mimi mwenyewe nitajirusa, nitarusa misamba. Leo ni the 6 February. So iko karibu in one week, si ndio? Ama 2 weeks.
Ungegojea mwisho wa mwezi uite ambulance, watu wakuja na magift.
In 2 weeks.
Yeah. Sasa ni January kumekauka, sijui hata sijui
Watu wanakula cabbage.
sijui hii wiki niende hospitali nikae huko niingie life.
Mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi. Oscar amefika level 31. Ametuma wapi Masimba?
Wala sijui. Hana hati zake tu hizi.
Oscar jana tukichambana alikuwa level 27.
Manu.
Geoffrey, huyu Oscar amekuwa level 30 for so long.
Ama hujamuona?
Hapana, amekuwa level 27 for long.
Hapana, mimi nimekuwa nikimwona na account ya level 30.
No, but amekuwa level 30 for a while.
Yeah, Hysen.
Niachanga kugift, that's why.
Hata nimeuza kasusu.
Ati nimeuza kasusu. Ati TikTok.
Aki TikTok niliwaambia.
Nakuja kuniua.
Ati wewe Magdoji, nilijikuta nikitumia Mwitira Lions. Nilienda nikamupea hey, mpaka ule budi akastuka wa
Eh, papa. Ui.
mpaka Mwiti akastuka hey, uliokwa pressure kwa chini. By the way, huyu na yeye amewekwa pressure ndiye akafika level 31. Hii ni pressure alikuwa but nilienda nikamspoil. Kuna kitu alifurahia hata kama ni mbaya. Alikuwa kabisa budi amemdharau, amemtusi, amemtusi. Ah, mimi nikasema wacha niende mspoil. Nikatume nikasema ili watu waende wanisengenye, but ni mspoil. Hebu sai, alafu mi nikamspoil Mageda, unaona huyo gifta nimepata huyo hapa, hata umtext inbox, hata mi mwenyewe hawezi, hawezi huyo, hata ni mtext nimwambie asante, hata anakublock huyo, anakuambia fanya vitu zenu za online. Kutoka hapo sasa, wewe ndio unanifundisha ama mi ndio najua? Ah, kesho kutwa hata hamtaona kama ni hiyo jina, mtastuka anaitwa mtu mwingine. Sitaki kuambia haki best yangu
Yaani hivyo ndo BK alikutokanga Chebo.
alinitoka,
Ni mbaya.
alinitoka hadi BK ni mchache hii TikTok.
Yeah, I thought nyinyi ni my friends forever.
Hakuna cha ufriends, alinitoka. Si unaona leo amekuwa huko tena amemtumia ma universe.
Nilisikia Chebo akisema saizi uni claim mi ndo gifta wako woi. Nilisikia vibaya.
Alafu ni nini?
Ah!
Yeye ndiye atalia asipochuka hii TikTok, hii TikTok yeye najua.
Lakini hizi magifta anatumikanga alafu anatulia.
Yeah.
Mwache atatumika.
Atakuja kutulia, wacha nimwache.
Yeah.
By the way, hata mi nimemwonea huruma ile steri watu wanampeleka TikTok mbio. Hata saa hii
Aki Chebo na vile alikuwa anakupenda hata alikuwa aendi platform zingine apart from platform yako. Alifikaje huko kwa BK kwanza?
hapana, alikuwa anazunguka. Chepa anapenda kuzunguka.
La
Mi
uongo, dem alikuwa azunguki sana. Hata mi sijaimwona platform mingi. Walai. Ama wewe McDowell uliona Chebo akizurura zurura?
uki anakuanga yeye si ati anachita Chepo, anachitanga Enigma.
Ah, na changing anaweka Enigma alafu anazurura.
Yeah, 75 ni ana but yeah, but sio awe Enigma matakataka, Enigma wenye wako na pesa.
Ah, Enigma 75 now tunajua. Na mimi sijamuona imagine mambo.
Alikuwa anapea watu amewahi pea Nyako, amewahi pea kila mtu I think kwa hii platform.
Hata alikuwa anazunguka na different names, alikuwa mjanja.
Yeah, ako na akaunti mingi.
Lakini Enigma sijawahi kumuona hapa. Ama amewahi kufika?
Unaona mwenye alitumia Bosskhan 20, 25 universe ni Chepo.
25.
Ah, kwani hamukuona mwenye alimfanya akafika 3 point something million?
Yule Enigma
Si ni Chepo?
ni Chebo.
Ah. Nikiwaambia mnafikiria wewe alichange hivyo ndio familia yake isione.
Na alifikaje kwa Bosskhan? Ala.
Na leo ameenda huko, yani asikiangi, na kesho kutwa utamwona asikii.
Yeye anaona kabisa napigana but ya, na yeye anataka kunionyesha ati mimi sasa nifanye nini?
Eh, Okay, lakini acha nikwambie next time hata mtu gift yako apate sijui anafanya vituko gani, usimtukane.
Ati PK alisema Ruso anawadanganya.
Ukimtukana Geoffrey ataenda.
Ati hakuna mtu alituma Universe 25. Magda, hiyo siku nikiomba ya Bosskhan Universe ilituma pesa Universe ngapi?
Sikumbuka tu.
Hey, Ann.
Zilikuwa alafu yani alafu yani sitaki kuambia, it's okay. Alituma na akaunti mbili akasema atatumia jina Jebo, tukaelewana. Nika ai
Na si zingepostiwa Geoffrey, hizo zingepostiwa hizo universe. Si unajua nini?
sisi postiwa Alituma guys, kwani mnamfikiria Bosskhan alifika?
Mabloggers. Oh. Oh.
Okay, hakuna mtu alituma, it's okay. Sasa ni wafanya nini? Alituma Universe, nakumbuka kwa akaunti ya Enigma akatuma 25 alafu akachukua Enigma 34 akatuma Universe kama tatu.
Nakumbuka huyo Enigma alituma
Nyinyi wacha tu ni waache.
Huyo Enigma nakumbuka hiyo siku alituma gift mingi sana.
Nyinyi
Guy alituma na nini hizo universe Geoffrey anasema? Eh, na nilikuwa nimelala.
Game, but nakumbukanga wakati maanalyze wakianalyze walimuanalyze sana huyo Enigma.
Oh.
Mm-hmm.
No, then nilikuwa nimelala.
Ni hapo sasa kwanza kusema ni Chebo. Kwanza mi historia ya gifters kuibiwa, sijui Chebo kuibiwa nilifika.
Geoffrey ni muongo, niliwaambia hii TikTok ni wakati tunafaa kudili na vichwa zetu na chaba zetu. Mi ni muongo, wewe baki na ukweli wako hapo chini.
Geoffrey wanga si muongo by the way. Hiyo ni kitu nimekuja notice. Kuna jokes ndio, lakini kuna vitu zingine wanga adanganyi.
Geoffrey muongo wa mwisho huu jamani.
Wacha nikuambie, hao watu wanaendelea kusema Enigma, Enigma, hawajui Enigma walikuwa na simu mbili, moja ilikuwa ya Msae, mwingine ilikuwa ya Beibe. Nisifunguke kila kitu.
Funguka client, TikTok tulisema hakuna siri. Ati tulisema TikTok hakuna siri.
Hapo sasa.
Uko Kuki, unaweza nisaidia? I'm looking for my sister. Naambiwa yuko huko nini? Yuko huko nini? Huko kwenu.
Sister yako na ujua kwa wapi?
Amekuja.
Maybe unaweza nisaidia nimpate. 'Cause, ish.
Mimi wacha nikwambia I'm the wrong person because I'm so fucking introvert and so fucking isolated. The right person kukusaidia. Geoffrey. Geoffrey anajua kila kona ya Berlin na kila mtu ako hii Berlin.
Okay.
Yeah.
But okay, nikutumie tu picha.
Unaweza tumia picha maybe namjua kumuona ya.
Eh, nikutumie tu picha maybe.
You know. Nitumie hiyo picha na pia naweza ulizia, niko na mabeste pia kwa ground, I can ask one two people.
Acha nikutumie. Lakini I have to go down.
Ah, unaona muuguzi anakuambia, muuguzi kamili anakuambia tuma picha nitampostia kwa group za Wakenya Berlin. Muuguzi kamili, thank you. Muuguzi uko kwa group gani ya Wakenya? Unajua Medisco na group. Magda unga, Magda na unga amelala. Magda si umute.
Amelala. Kama uko na namba zake weza ama yeah.
Yeah. Una namba zake ama ile umpigie?
Yeah, but
Na simu moja.
Yeah, nita WhatsApp groups. Malai mimi siko nilitokanga. Nataka kurudi kwa groups zina make sense. Yeah, I hope you find your sister King.
Kama Magda alikuwa amechoka tu hapa hoye.
Hebu nijaribu kumcall. Starboy, hi hi. Pia on FB their groups za Germany, I am sure. Share share, don't get tired. Someone is bound to respond. I know. Ama we post hiyo picha hapa watu wasiku hapa watu wasiku hapa watu wasiku. Much better. Unaweza post hapa tuione, tuweke big screen. Watu wa kuchukua screenshot wachukue wenye wako around Berlin, wenye wana feel they can circulate the picture. Magda, ndakutandika. Hebu zima sasa big green screen yao. Nimekucall tena.
Acha nizime kamera.
Umetuachia screen on. Toa hiyo. Ama
Mpaka nilikuwa nimeota.
Ruto usituonyeshe vituko.
Hata kamera yangu imeface tu juu. Kwani kamera izimiki?
Yeah, eka hivyo, thank you.
Nakwambia kamera yenyewe hata inazimika. You can only turn off.
Iko black, iko sawa, iko black. La usisahau kumute ukiwa unalala.
Nimewezwa.
Wanasema TikTok, we ogopa TikTok.
TikTok ni more fire.
Mofa kidogo.
Huko mpaka mandugu na makaka, bado mama na baba tu waje kuvua na nguo huko. Hao ndo bado, lakini hata mama na baba si anabenta na Samiri walivuana. Ah, nini hatujaona TikTok jamani? Ah, bado tu Ruto aje hapa avuane nguo sijui na nani. I think.
Social media in general.
I know. Ai, social media bana. You are my African queen, the girl of my dreams.
Watu wamelala. Geoffrey kutupigia story hata ameondoka sasa.
Walai ameenda ghafla.
Unajua amemuitaita Magda akaona Magda respond akaona amelala.
I think so. Eh.
Na venye amesema baki na tu ako na 200 coins haikumpendeza.
Amesema yeye akae hapa na micoins hazi make sense. Kwani huyo ameshuka na alikuwa anatuonyesha picha ya dadake jamani?
Ilikuwa chai and then akanini aka just drop like that. TikTok, hey, tangu niache hii.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.